Baada ya kampuni ya saruji ya Simba kufungwa na Wizara ya Madini kutokana na kile kilichodaiwa kama kuzembea kwenye utekelezaji wa miradi ya kufaidi jamii katika wadi ya Kambe Ribe, eneo bunge la Rabai, kaunti ya Kilifi, sasa kampuni hiyo imepewa idhini ya kuendeleza shughuli zake. Akizungumza kwenye hafla ya uteuzi wa kamati ya kusimamia utekelezaji wa miradi katika eneo la Pangani, naibu kamishna wa Rabai Joseph Lenkarie aliitaka kampuni ya Simba kuwajibika kikamilifu katika utekelezaji wa miradi ya kufaidi jamii, huku akiwarai wananchi kudumisha amani na kuipa kamati hiyo muda mzuri wa kutekeleza majukumu yake.
Hatukubaliani na uamuzi wa waziri kufungua kwari ya Chauringo na Pangani. Sababu ya kwanza, Waziri Joho alikuja na gavana wetu Mung'aro, wakakuja kusikiliza kilio chetu, na kwa sababu ya uzito wa malalamishi wakaamua kufunga kware hadi pale watakaporekebisha matatizo yale yenye yako. Kampuni iliambiwa kwanza itengeneze barabara, pia itie lami, wafuatilie wapate leseni.
Sikutarajia kwamba hali itakuwa hivi. Makataa ambayo yalikuwa yameshatolewa na cabinet secretary na principal na governor Mung'aro sio yale ambayo nimeyaona. Kuna kinyume ambacho kinaendelea cha kumharibia Mkambe, Muribe, waharibikiwe kimaisha.
Jambo la kwanza ilikuwa ni ripoti ya kimazingira ambayo tulikuwa ni tuletewe na NEMA baada ya kutoa malalamishi yetu, athari zetu ambazo zimetupata kimazingira, tuletewe ripoti ya makubaliano.
Hao watu wote wa Kambe Ribe, sisi kama kampuni ni watu wetu wote, na tutaendelea kuwasiliana na wao. Ule mtu mwenye anasikia amekwazwa, tutaendelea kuwasiliana nao ndio tupate suluhisho kama kuna mtu anasikia anaumia.
Na katika taarifa nyingine ya kutamausha.